Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tulivyoeleza katika vipindi vilivyotangulia, Falastini ni nchi ya Waarabu na Waislamu kwa jumla. Sasa swali liko hapa, kwa nini Waarabu hawasimami kutetea nchi yao? Kuna nchi karibu 22 lakini zimenyamaza zote. Sababu ni nini kutotetea nchi yao? Waarabu wana kasumba moja. Kasumba walionayo ni kwamba wao waogopa kutoa sauti zao, kusema ule ukweli ambao kwamba wanaujua, kwa sababu ukweli wa Falastini na Baitul Maqdis umetajwa katika Al-Quran, ukweli wa Falastini na Baitul Maqdis umetajwa katika hadithi. Lakini sasa kasumba walionayo ni kutetea maslahi yao na iktisadi yao, wakitarajia na wakidhania ya kwamba watakaposimama uchumi wao utaanguka na vyeo vyao vitapomoka, kwa kuwa kile ambacho kwamba kinachotendeka kimesimamiwa na Muisraeli na Myahudi na Muamerika. Sasa wao wachukulia Myahudi na Muamerika kwamba ndio mababa wa iktisadi, mababa wa kutaka nani aongoze na nani hafai kuongoza. Sasa ndio utaona leo wamenyamaza wote, lakini hali tukijua kwamba wao Waarabu ndio wamewapa iktisadi mzuri wa Amerika na wamewapa iktisadi mzuri wa Wayahudi, kama vile Mwenyezi Mungu alivyozungumzia masala ya masanamu ya kwamba wanahifadhiwa na Waarabu wakati walipokuwa Waarabu wanawaabudu, si masanamu kuwahifadhi Waarabu. Imeeleza, tumeelewa, kwa sababu ittakhadhu min duni llahi alihatan la'allahum yunsarun la yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdharun. Waarabu waliwachukua masanamu kwamba ni waungu wao na wanawafaidisha wao, lakini kumbe masanamu hawafaidishi Waarabu, bali Waarabu ndio wanawafaidisha Maarabu wa masanamu. Na hii hali ndivyo ilivyo, Waarabu wa Amerika na Wayahudi ndio wanawafaidisha wao, lakini kumbe wao ndio wanawanufaisha Mayahudi na Waamerika. Lakini kwa bishara ambayo kwamba tuliopewa, yule mmoja Abul Baqai Arrandi, mshairi wa Kiandalusi, wakati alipoona Andalusi imeanguka katika mikono ya Waislamu, bimaana Spaini, alitoa mashairi akasema, likulli shay'in idha ma tamma nuqsanun fala yaghurraka bitaybil aishi insanun hiya al-umuru kama shahadtuha duwalun man sarrahu zamanun sa'athu azmanun wa hadhihi ad-daru kama la tubqi ala ahadin wa hadhihi ad-daru la tubqi ala ahadin wala yadumu ala halin laha shanu. Huwa Abul Baqai akatoa mashairi haya akisema, ikiwa Andalus imepomoka au imepokonywa Waislamu, ni kwamba waliokuwa wenye nguvu na pesa ndio walioipokonya, walioichukua Andalusi. Na akasema ya kwamba hali hii itakapotokea katika miji mengine na daula nyingine, ni kwamba ni wafahamu hakina kuna kitu kitakachodumu. Mwenye nguvu atamalizikiwa na nguvu zake, mwenye hela atamalizikiwa nguvu na hela zake. Itakuja wakati watakuwa hawana tena nguvu, watashindwa na watakuwa wale ambao kwamba ni wanyonge ndio washindi. Kwa mashairi haya ambayo kwamba Abul Baqai Randi aliyosema, fala likulli shay'in idha ma tamma nuqsanun fala yaghurraka bitaybil aishi insan, mpaka mwisho. Na tunawaambia kila ambaye kwamba ni Mwarabu, ikiwa waona Mwamerika ana pesa na nguvu na Myahudi ana pesa na nguvu, itakuja siku watapokonywa hini Palestine na Baitul Maqdis. Kwa maneno haya na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyobashiria, Mtume akasema, la taqumu saa hatta tuqatilu alyahuda hatta yaqula alhajaru waraahu yahudiyun ya muslim hadha yahudiyun faqtulhu. Hakitasimama kiyama mpaka Waislamu wapigane na Mayahudi, mpaka Myahudi ajifiche kwenye nyuma ya jiwe au mti, kisha useme mti au jiwe kumwambia Muislamu, nyuma yangu kuna Yahudi, njoo umuue. Hali hii ndio inayosubiriwa na Bwana aliyobashiriwa na Bwana Mtume Muhammad, na hali hii itafika na Mayahudi watatolewa Baitul Maqdis na itakuwa ni mikononi kwa Waislamu kama alivyobashiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nasaha kwa Waarabu, likulli shay'in idha ma tamma nuqsanun fala yaghurraka bitaybil aishi insanun. Ikiwa waona kwamba Mwamerika na Myahudi ndio wenye pesa, lakini iko siku watamalizikiwa na nguvu zao na pesa zao, watakuwa ni wenye kutolewa. Na bishara ya Mtume imekuja, Hata kama nyinyi mwajionea kwamba mtaponywa vyeo vyenu, kaeni na vyeo vyenu, lakini bishara ya Mtume haianguki. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.